Nairobi.
Bila shaka tuingie katika mahojiano sasa, nao tuwasikie ambao wako hapa studioni kuhusiana na hisia zao baada ya kuandikisha alama nzuri tu kwenye matokeo ya KCSE mwaka 2025, alama 82, alama 83. Je, hizi alama zinapatikana vipi? Siri ni gani? Kutoka Light Academy na kutoka Moi Center hapa jijini Nairobi, wote wawili tutakuwa tukizungumza nao ili kuweza kufahamu kwa kina siri zao zilikuwa vipi. Nitakuwa nikizungumza naye Reu Muo kutoka Light Academy ambaye alipata alama 83 ambayo ni A, na vile vile Kilin Kahoro kutoka Moi Education Center ambaye pia alipata alama 82 ambayo pia ni A. Karibuni sana studioni. Nianze na gender parity wenyewe wanasema, Kilin, matokeo hayo umeyapokeaje? Kwanza jitambulishe, wewe ni nani?
Mimi naitwa Kaylin Kahoro, natoka Moi Educational Center. Vile umesema nilipata grade ya 22, so, 82.
82. Bila shaka eh?
Na napenda masomo ya sayansi kama vile fiziki na biolojia na pia hisabati.
Naam. Reu, nawe jitambulishe, Wakenya wakujue Reu ni nani?
Jina langu ni Reu Muo. Nilisomea shule ya Light Academy na nilipokea matokeo yangu kwa furaha mno. Naam.
Ulijisikiaje ulipoingia kwenye ule wavuti ama mzazi alipoingia kwenye wavuti na ukaambiwa umepata A?
Kwanza nilifurahi kwa sababu nilikuwa nimengoja matokeo sana, kulikuwa na hiyo hamu na vile vile I was relieved. Yeah.
Naam. Ulifikia kile ambacho ulikuwa unakitamania, kile ambacho ulikuwa unakitegemea kitatokea?
Nilikuwa na matumaini kuwa matokeo yangekuwa mazuri. Kiwango ya uzuri ni kutegemea Mwenyezi Mungu hadi hapa.
Ndio. Kile nawe, ile alama ya A, mama namuona mahali alipokuambia tumepata A, ulijihisi vipi? Ndiyo matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia?
Naam, ilikuwa alama nilitarajia, tukafurahi tulipopata nyumbani, tulisherehekea sana.
Siri yenu ni nini? Maanake wengi wanasema siri zinaanza kwenye familia zenyewe. Unadhani familia yako imekusaidia kwa kiwango gani kufikia katika alama hii?
Kwanza hawanipi pressure. They don't pressure me to do what I don't want to do. Ninasaidiwa nyumbani, nikitaka kupumzika wananiruhusu kupumzika. Nataka kusoma wataniruhusu kusoma. Pia babangu alinielezea kama somo za fiziki, nikaelewa vizuri. Na akafanya masomo yawe very fun nyumbani.
Yeye ni mwalimu?
Si mwalimu lakini alisoma fiziki vizuri na anaipenda sana.
Kwa hivyo pale kwenye physical kufunza nini? Maanake najua physics sana inakuaga na mabetri na wires. Yeye alikuwa anakufunza hizo ama zile hesabu za physics?
Alinifunza hizo zote. Hesabu tulikuwa na ubao nyumbani, tukaenda jioni baada ya shule tukaandika kila chochote nilifunza shuleni, akaeleza vizuri, akaeleza kutoka basics hadi vile inatumika hadi kazini, kokote ananifunza. Naam.
Naam. Reu, siri yako ni ipi? Maanake kama nilivyouliza Kilin, familia zinakuwaga na mhimili mkubwa katika vijana kama nyinyi kufikia alama kama hizi. Nadhani baba ambaye namuona pia mahali alisaidia wapi wewe kufikia alama ile ya A?
Ulivyodokeza ni ukweli kwamba hapa nilipo ni kutokana na usaidizi kutokana na watu wengi ikiwemo walimu na marafiki wenzangu. If I remember correctly, there's a methali that says umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na where I am, I can see that my parents through tuition, my teachers through morale, and my friends through working together with me have enabled me to pass this far. Yeah.
Darasa lenu lilikuwa lina jina gani? Maanake najua kama kule Kabarak sana wanakuwa na majina ya kila darasa na kila mwaka. Lenu lilikuwa na jina gani? Kwa nini hasa jina hilo?
Form 4A. Naam. Jina hilo lilitokana na jinsi shule imekuwa ikipanga madarasa A, A, B kuendelea, na naamini Form 4A ilikuwa more of a, like a sign kwamba tungepita sisi wote.
Vizuri. Na nyinyi Kilian pale Moi Education Center, klasi yenu ilikuwa inaitwaje?
Yangu hasi ilikuwa for South, lakini sisi sote Wanafunzi wa KCSE 2025 tukaitwa class ya David. Naam.
David, kwa nini?
David was determined, he was brave, na kwa hivyo walitaka tufanye hivyo mtihani. Na kama David tukashinda.
Naam.
Naam.
Hongera sana. Unatazamia nini? Unalenga kufikia wapi? Ama kuwa nani?
Nataka kufanya uhandisi, engineering. Bado natazama engineering gani, lakini nataka electrical ama mechatronics. Kwa kuwa nimependa fiziki, nimependa kujenga vitu. Nataka kufanya electrical engineering, niende kwa sehemu za electric vehicles ama renewable energy. Naam.
Ukizungumzia renewable energy ndio tunakuambua tuelekee sana. Kwa hivyo unataka kuwa mbunifu na kufanya taifa liondokee kutumia umeme wa kawaida na tuangazie renewable energy.
Renewable energy, niruhusu nitumie Kiingereza kidogo.
Bila shaka.
Renewable energy is the way of the future kwa sababu hizi zingine they can fail and everything. Renewable energy, it's clean, it's safe for the environment na pia inapea umeme zaidi kuliko zingine. Naam.
Reu, nawe ungependa kuwa nani miaka 4 baadaye, baada ya leo?
Naam. Ningependa kusomea udaktari.
Miaka 6 hiyo.
Naam.
Una uvumilivu huo?
Naam.
Kwa nini udaktari?
Nimependa kusaidia watu na jinsi ya kusaidia watu ambayo ningependa kufuatilia sana ni udaktari. Naam.
Ndio.
Kusaidia watu katika kutibu magonjwa. Naam.
Naam. Udaktari sana wanasema lazima uwe discipline sana. So kumaanisha wewe discipline yako imekuwa kwa kiwango gani toka shuleni na unapoelekea katika chuo kikuu inshallah?
Ningependa kusema ni ya kiwango ya wastani. Naam.
Kiwango ya wastani.
Ni mzuri.
Akili, discipline yako unaiangalia imekuwa kwa kiwango gani? Yake ilikuwa ya wastani, yako ilikuwa gani? Maanake nidhamu ni moja ya sehemu muhimu sana kufikia malengo na ndoto.
Natumai ilikuwa vizuri kwangu. Ilifaa kuwa hivyo kwa sababu pia nilikuwa day school. Day school unafaa kujifuata, hata shuleni nilikuwa nidhamu. Naam.
Kufika saa ngapi shule? Maanake kama ni barabara ya Lang'ata inakuwaga na msongamano mkubwa sana, ama kwa mnachuliwa na kufika shule kutumia basi?
Nilipelekwa shuleni na wazazi wangu na kuchukuliwa jioni na wazazi wangu. Tulikuwa tunafika 6:30 am in school kila siku na jioni tukatoka around the same time. Naam.
Hii inakufanya ujipange vipi unapoenda nyumbani? Maanake wale wanaosoma katika shule za mabweni wao wana muda kwamba wanaenda preps kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku, wameamka tena saa 10. Wewe ulikuwa unajiandaa vipi kila siku ndio ili upate nafasi yako mwenyewe ya kusoma na kujitengea muda wako wa kusoma?
Nilikuwa nafika nyumbani saa 7 p.m. na nikapumzika kidogo kwa saa nusu ama saa moja, nijifanyie vitu napenda, si masomo. Baadaye nikasoma kama napenda kusoma na napenda kucheza chess.
Ni nini hicho unapenda?
Naam. Baadaye nikaenda nikasoma kama saa 2 ama saa 3 hadi usiku na nikaamka mapema baadaye. Naam.
Ulikuwa unaamka saa ngapi kila siku?
Siku kawaida za shule nilikuwa naamka 4 am, 5 am, lakini saa ya KCSE nilikuwa nalala mapema kama 9 p.m. juu niamke mapema at around 1 am, 2 am.
1 a.m.
Ndio. Si ukisoma same day itabaki kwa exam. Nilifanya hivyo.
Reu, siku yako ya kawaida wakati wa kipindi hiki cha mitihani na unapokuwa ukijiandaa mwaka jana kilikuwa vipi? Umesoma day ama boarding?
Boarding.
Kwa hivyo kulikuwa na preps.
Naam.
Preps gani kwa huipendi sana?
Ya asubuhi.
Kwa nini?
Ilikuwa more of a struggle kuamka. Naam.
Sasa itakuwaje? Maanake sasa itabidi ni kujituma wewe mwenyewe kule chuo kikuu.
Niliweza kuvumilia na ku attend all preps. Yeah.
Na ulikuwa unajituma vipi? Kwa sababu kama kuna zile ambazo kwa unajua labda asubuhi hukuwa na nguvu sana ya kuamka. Kwa hivyo hii jioni, huu muda mwingine ambapo labda ulipokuwa ukienda una cover vipi ile time ambayo maybe ulikuwa unaipoteza asubuhi, labda ukienda bado unang'ang'ana na usingizi?
Kulikuwa na breaks shule. So depending on the amount of time allocated to a break, You'll use it intentionally, given that you can accomplish a lot of habits, a lot of tasks in a short time. Yeah.
Naam. Kwenye udaktari hasa nikurudishe hapo. Udaktari pia una mambo mengi. Kuna unataka kuwa daktari wa upasuaji, kuna daktari wa masuala ya kina mama na uzazi. Ungependa kuwa daktari yupi hasa? Maanake huyu amesema mpaka mechatronics zile za electronics na mechanical zote kwa pamoja.
Kwa sasa ningependa kusomea udaktari ya ngozi, dermatology, but it's still subject to change.
Kwa nini ngozi? Ni kwa sababu kuna watu umeona wakiugua magonjwa ya ngozi na hawajakuwa wakifikia wakipata tiba, ama kichocheo chako ni kipi kuwa dermatologist?
Hivi karibuni kulikuwa na wakati nilikuwa nimepatwa na ugonjwa uliohusiana na ngozi na nilipoenda mahali walikosa kunitibu vizuri ikakuwa shida. Then I went to now an actual dermatologist. Then now I got the help that I needed. Yeah. So that inspired me to be able to help people accurately. Yeah.
Naam. Katika familia kuna wadogo wenu wale sumbua, ukitaka kusoma amekuja anataka mfanye hivi. Uliishi nao vipi? Maanake mwingine ameshika kamera mahali namuona. Ulikuwa mnavumiliana vipi kwenye nyumba ili akupe nafasi yako ya kusoma?
Walinipea nafasi, wakanisaidia, hata hawakusumbua hata kidogo. Walikuwa wananiamsha asubuhi, wananipea nafasi imagine waliniamsha.
Siblings.
Nilikuwa nalala, nasema uniamshe hii saa niende nisome. Wakanipea nafasi, wakanipea my own room nisome. Nikisema nataka kusoma, naenda sebuleni, wanatoka wanaenda katika chumba zao.
Au kukwambia tuende tukanunue ice cream?
Hapana.
Reu, ndugu zako wadogo ama wakubwa zako walikupa nafasi gani na walikusumbua kwa kiwango gani ikabidi uwavumilie na mjue kwamba niko holiday lakini wacheni nisome kidogo?
Hawakunisumbua lakini walinisaidia. When it was time to take a break, they will remind me that sio kila kitu ni masomo. Yeah, you also need to find things that you love out of education. Yeah.
Unadhani shule uliosomea Light Academy imekusaidia kwa kiwango gani kufikia alama ulizozipata?
Kiwango kikubwa. No.
Kwa nini?
Kwanza ni kupitia walimu na pia kupitia mifumo ya motisha ambapo walimu huwa na mikutano ya one on one na wanafunzi ambapo wanazungumza kuhusu matokeo na wanakupa motisha ya kuendelea. Naam.
Somo lipi ambalo lilikuwa linakufanya kichwa kinawanga sana ukiangalia hivi Kiswahili imeandikwa pale gawanya mofimu huru, mofimu tegemezi, unabaki sasa hii inagawanya vipi? Somo lipi lilikuwa lilikuchallenge kidogo?
Physics.
Somo ambalo Kilian yeye aliona halikuwa shida. Kilian, somo gani ambalo kwako lilikuwa ukisikia hivi unasikia kichwa kinaenda mbio?
Ironically ilikuwa Kiswahili.
Aya, kwa nini?
Sikupenda Kiswahili.
Na ulipata alama gani?
Nilipata A- katika Kiswahili.
A minus, na hukuipenda.
Na
Na ungeipenda?
ningeipenda hata kama nitapata A, ningepata A. No.
Unadhani shule ya Moi Center ilikusaidia kwa kiwango gani kupata alama hii ulioipata?
Ilinisaidia sana kwa sababu ilinipea nafasi kukua, ilinifunza responsibility kwa kuwa nilikuwa prefect ya library. Ilinifunza kufanya kazi na watu. Walimu walinisaidia sana kwa sababu nikiwa na shida naenda kwa ofisi yake wananisaidia. Hata darasani tulikuwa they encouraged peer teaching also. So nafunza mwingine ananifunza. Kwa hivyo tunapata different views. No.
Hii mechatronics unataka kuisomea wapi?
Bado nachagua, lakini naona Dedan Kimathi kwa kuwa their course, their mechatronics course is known to be very good.
Dedan Kimathi Nyeri.
Alternatively, I want to do electrical in Strathmore.
Lakini kuna hii nafasi ambayo wengi wanapewa kupewa hamasa, ushauri na saha kuhusiana na baadhi ya zile kozi zilizopo. Hizi zimewasaidia kuchagua njia mnazotaka kuzichukua katika maisha baadaye.
Naam, Zilisaidia sana. Shuleni tulikuwa na career fair.
Career fair, yeah.
Na mliona watu wa, ilikuwa hata week, a whole week. Watu wa professions tofauti tofauti wakaja wakatuambia kazi yetu ni hivi, kila siku tunafanya hivi, unahitaji hii. Ilitusaidia sana kwa sababu najua napenda hii somo, kwa hivyo nikipenda hii somo naweza fanya hii kazi. Naona hii kazi ni mzuri, naona nitaipenda hata maishani.
Ndio.
Naam, ilisaidia sana.
Reu, hizi career fair weeks ama days zilikusaidia kwa kiwango gani kuchagua udaktari?
Zilinisaidia kuelewa kwamba udaktari ni mpana na kwamba unategemea na ambapo utachagua kusomea, na vile vile ilinisaidia kuwa na a wide perspective, not to be just narrow-minded on set on one thing.
Sawa, nichukue shoutouts ama shoutouts. Na mnawapea shoutouts nani tukiondoka? Nianze na wewe Reu.
Ningependa kuwapa marafiki wangu na walimu wangu shout out na wazazi pia.
Hutaki kuwataja hata mmoja mmoja, Suleiman Yeri, Reu Muo, wataje hata wawili watatu.
Mwalimu Chisia, Mwalimu Tipa, Bwana Nalo na wazazi wangu tawataja Mary na Francis na pia my siblings. Yeah.
Umekataa kuwataja. Kilin.
Yangu itakuwa ndefu.
Sawa, tutazichukua tu.
Kwanza ni familia yangu, hata wako hapa. Mama yangu Roslyn Wairimu, babangu Kahoro, my siblings Christiana, Ian, walimu wengu wako wengi shuleni kama vile my class teacher Mr. Mnane, physics teachers, business teachers, our principal Mr. Ekesa, our deputy Madam Gaba. So many teachers, I can go on for hours. My friends, all of them helped me in themselves. A lot of support also came from family, friends, from church, from the whole school, and everyone helped. Everyone, it was a very huge community, and I'm very thankful for all your help.
Kilian Kahoro kutoka Mo Education Center alipata alama 82 ikiwa ni alama ya A, na pia vile tumekuwa naye Reu Muo kutoka Light Academy ambaye alipata alama 83 ambao pia ni A. Ni washukuru sana kwa kuja studioni usiku huu kuzungumzia ufanisi wao katika mtihani wa KCSE mwaka 2025, na pia kwa yote wamezishukuru sana familia zao, kwa wote pia waliofanya vyema kote Kenya. Pia ni wahongere na niwapongeze kwa kufanya vyema, niwatakie kila laheri katika maisha yajayo. Lakini kabla ya kuondoka, nataka nikuache na utabiri wa hali ya hewa, ambapo utabiri wa leo ni kwamba wa kesho ni kwamba maeneo mengi yatashuhudia jua kali katika maeneo ya Nairobi, Kakamega, Kericho na Kisumu. Na vile vile kupata maeneo mengine tutakuwa tunakupatia taarifa hizo, lakini kufikia hapo, kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu amekuwa Philip Omondi. Usiku mwanana, huu hapa utabiri wa hali ya hewa.